Wakongwe stand up comedy. Tayari kumekuwa kuna stand up comedy ambayo ni ya Cheka Tu na inafanya na vijana. Hii idea ya Wakongwe stand up comedy kwa nini haikuanza muda mrefu? Kwa nini sasa hivi? Mmefikiria nini mfanye hichi kitu sasa hivi?
Na mimi nafikiri katika namna fulani ya maisha, labda pengine kuona kwamba wale wakongwe siwaoni kwenye hizo zinazochezeka, kwani hawezi kucheza? Basi nao tuwatafutie jukwaa lao. Unaona? Hii stand up comedy si tushapiga sana, lakini kuna namna gani ya kuweza kukaa na watu wetu pia vile vile wakaendelea kupata raha duniani, waone na hao wakongwe pia. So katika njia nyingine naona kama imeshindikana. Utaalalamika, utaalalamika, utaonekana wewe je, una plani? Njooni wakongwe mpande. Na Clown FM redio ya Alikiba itakuwa live. Na siku hiyo Haitham mrembo ile mtamuona. Haitham beba nguo ya kuogelea na mabampa. Mabampa na Haitham. Wabebe nguo za kuogelea. Sasa mkaja kule mkachukua mkaja kuzama na jinsi mtaleta msiba baada ya furaha. Au uongo?
Kweli.
Tena nguo ya kuogelea nyepesi, bichi kubwa. Hawa ni kadi na hapa mimi.
Lakini tukiangalia pale sana sana kwenye Instagram page yako ile wakina nini Mogo Mchungu, lakini tumeona watu ambao age yao hawakutakiwa kuwepo pale kama kina Mr Black OG. Yule ni mchanga kabisa, ni tasnia hii, ni wa sasa hivi, comedian wa sasa hivi. Imekuwaje mmekuwa kwenye comedy, kwenye Wakongwe stand up comedy?
Ni akili tu iliyotumika pale, ni akili. Unaangalia mtu namna gani, na kwa sababu huwezi kupiga tu wote fulani, lazima uchanganye kanchubana fulani hivi tupate ladha nzuri. Vijana wako moto na sisi tuende moto, eh? Na wao wenyewe katika kuperform yao watakwenda watapigwa kubwa, watapigwa kubwa, anachomekwa kati, anapiga mkongo, anapiga mkongo, bata relax yani vizuri, kana Black ata relax sana, akina Dogo Pepe, Dogo Pepe ni mkongwe tu, eh? Nani huyu nani Mr. Mwanya, nani huyu akina JK watapiga live pale show na show itakwenda vizuri.
Lakini huoni kama hii inaita ushindani?
Ushindani wa nini?
Kwamba kutakuwa tayari kuna wakongwe na hawa vijana. Sasa hii inaweza ikafika hatua ni ushindani ndio utakuwa mkubwa kuzidi hata kufanya kazi.
Itakuwa vizuri zaidi kwa sababu tutafika hata Ulaya sasa. Tutachambana, yani tutachambana mpaka basi. Mwenye kubaki na bikini atabaki na bikini. Yani piga muziki. Piga muziki, piga, yani piga ile stand up ionekane, piga tuione. Unaelewa? Piga ile stand up, piga kweli kweli pale watu wafurahi. Sio kagusa gusa tu ugoko nini au kunyolewa. Piga interior circulation.
Wote tarehe 26 pale tusikose, kwa sababu Bambo kama katangaza vita hivi au ni maneno yako?
Amna wala wale wadogo zangu.
Mbona kama vita hivi?
Hawa wadogo zangu tu wale wadogo zangu, ila tu ni kwamba tunaonyesha sasa.
Na ni kitu kizuri kwa sababu mtakuwa mnafanya kazi ziendelee kuishi.
Ndio sana.